Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Ama hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji ambaye muda huu utapata bahati ya kufuatilia na kutazama kile ambacho kiko mbele yako wakati huu, niseme tu kwamba ni muda mwingi sana na imani watu wengi wamekuwa wakimisi kunisikiliza, walitamani kuniona kwa muda mrefu sana. Nikwambie tu kwamba mara baada ya kumaliza niqash nilikuwa na ziara nyingi sana, mialiko ilikuwa ni mingi na nilikuwa nje ya nchi kwa muda mwingi sana. So kwa sasa nipo Tanzania, Dar es Salaam. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza kurejea, na nikiwa hapa Dar es Salaam nitakuwa kwa masiku machache pia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika tarehe 5 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, tunasema le 5, tarehe 5 ya Januari nitakuwa nipo katika nchi ya Kampala, Uganda. Ni katika moja ya mtiririko wa misafara yangu ambayo Mwenyezi Mungu akipenda katika mwaka huu wa 2024 ambao unaokuja, basi nitakuwa na ziara nyingi Kampala, na baada ya Kampala nitakuwa na ziara nchini Kenya katika mji wa Nairobi, na kisha nitakuwepo na ziara pale Mombasa, na nikimaliza ziara ya Kenya nitakuwa na mwaliko Mozambiki katika mji wa Nacala na Nampula. Ni miongoni mwa ziara zangu ambazo nitazifanya katika mwaka 2024 vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda. Basi nikualike tu fuatana nami, kwa sababu kwenye ziara hizo nitakuwa na mikutano mbalimbali na nitakuwa na shughuli nyingi ambazo nitafanya, ikiwa ni pamoja na shughuli za kitiba katika maeneo ya nchi ambazo nitakuwa nimefika. Wote ambao mnanisikiliza katika maeneo yenu, watu wa Uganda, tutakuwepo Kampala hapo katika hoteli ya GNS ambayo ipo karibu kabisa na msikiti mkubwa wa Gaddafi hapo Kampala, Uganda. Tutakuwa hapo inshallah, tutakutana pale na wadau mbalimbali wa maeneo hayo ya nchi ya Kampala. Lakini pia nchi jirani kama Rwanda tutakuwepo hapo jirani Kampala, ni vyema tutakutana hapo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sambamba na hivyo tutakuwa na mikutano mbalimbali, mihadhara mbalimbali ya ndani katika masajidi mbalimbali, kadhalika Kenya hivyo hivyo na hata Nampula inshallah. Kwa hiyo kwa wale watu wote ambao walikuwa wakinisubiri kwa hamu na wakinitafuta kwa kila hatua na wakiwa wanatamani kuona siku moja watakutana nami moja kwa moja, nafasi ndio hii inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakutana hapo katika hoteli ya GNS Hotel hapo jirani na msikiti wa Gaddafi Kampala town hapo inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So naomba pia niseme kitu kizuri sasa wakati huu ambacho na imani kitakusaidia sana. Ni takriban nikupe taarifa hii kwa mara ya kwanza, huenda pengine ukaisikia hii taarifa, lakini ni taarifa ambayo imedumu kwa miaka takriban 14. Nimekuwa na utaratibu mimi kila ninapofika katika mwisho wa mwaka, unapomalizika mwaka na kuingia mwaka mwingine, tarehe ya mwisho kabisa au tarehe za mwisho kabisa zile tatu, mathalan kuanzia tarehe za mwisho kufunga mwaka tatu, siku tatu za mwisho na tatu za mwanzo wa mwaka mpya. Kitaalamu hizi huwa tunaziita mighlaq na tunaziita za tatu za kufungua tunaziita miftah. Kwa hivyo zile ambazo ni siku tatu za mwisho kabisa kumaliza mwaka zinaitwa mighlaq, na hizi siku huwa zimebeba siri nzima ya matukio ya mwaka ambao unaomalizika. Na tatu za mwanzo katika mwaka mpya ambao unaoingia zinaitwa miftah. Kawaida hizi miftah tatu hizi huwa zimebeba siri nzito miongoni mwa siri ambazo zinataalaq na mwaka huu ambao unaoingia na unaoanza. Kwa hivyo nimekuwa nikidumu katika miaka takriban kwa sasa ni miaka 14, tumekuwa tukiendelea kuzitumia vizuri hizi nafasi. Nimekuwa na watu wangu kadhaa ambao hawa ni watu wangu binafsi wale maalum, wale ambao ni watu wa karibu na wako kwenye mataifa mbalimbali. Tumedumu na utaratibu wa kwamba kila mwaka unapoanza, unapomalizika mwaka na kuanza mwaka mwingine, huwa tunafanya dua maalum, na hizi dua huwa zinazingatia taratibu za kielimu, kufuatilia mifumo ile ya asrar za majambo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So kawaida ni kwamba mwaka unapoingia unaingia na majanga yake, mabalaa yake, na mwaka pia unaingia na kheri zake kawaida.
Kwa hivyo tumekuwa na utaratibu wa kwamba wale watu wangu wa karibu tunakuwa tunahitaji kufanya kazi ya ziada ili kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mabalaa yote ambayo mtu alipitia, majanga, mitihani, maradhi katika mwaka ambao unaomalizika, mfano 2023, basi Mungu anajalia yanabaki yale majanga na mabalaa katika mwaka huu, na hatuingii nayo mabalaa yale katika mwaka unaofuata. Hii ni hatua huwa tunaitumia kwa muda mrefu sana, na huwa inawasaidia watu wengi, kwa sababu tunaamini kuna watu wanakuwa wanaambatana na mitihani inakwenda ikiwafuata mwaka baada ya mwaka. So wale wote ambao tuko katika utaratibu huu wamejikuta kwenye amani sana mwaka unavyoanza, wanakuwa wanaendelea katika mambo yao vizuri zaidi na malengo yanakwenda kutimia, na kheri zile za mwaka ambao tunaotarajia kuingia tunakuwa tunazitumia vizuri sana ili kuweza kuhakikisha kwamba zile kheri zinapatikana, ikiwa ni moja pamoja na asbabu za riziki, majambo, afya na mengineyo katika mambo ya kheri, ikiwa ni vyeo, mafanikio katika shughuli za watu. Ni shughuli ambazo tumedumu nazo nikizifanya hizo kwa muda wa miaka 14 takriban. Huu utakuwa ni mwaka 14 na niko na watu 30 pekee, lakini ziara yangu nimetembea katika mataifa mengi kwa sasa, na nimekuwa na watu wengi katika mataifa mbalimbali. Wameomba pia ambao walifuatilia baadhi na wakaona hizi hatua zangu kuweza kuingia katika utaratibu huu kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wameomba kama inawezekana nitoe nafasi zaidi, nikasema basi sawa, nitatoa nafasi 20, na kwa sasa nafasi 5 tayari zimekwisha kupatikanwa kwa watu kuwa wametaka nafasi hizo inshallah. Zimebakia nafasi 15 tu pekee ili niwe na watu wangu hao 50 ambao si tu mwaka mmoja, tunakuwa tunakwenda utaratibu huo kwa muda wa miaka kadri ambavyo uhai tutakuwa tuko nao. Kama nawe ni miongoni mwa watu ambao unatamani sana kwa miongoni mwa hawa, namba za simu hizo hapo unaweza ukapiga, lakini sambamba naweza kukutajia namba hii pia, ambapo kwa faida tu unaweza kupiga namba hii 06. Kwa wale ambao mpo nje na hasa mataifa mbalimbali, unaweza kuanza na plus 255 654 654 86 13 86 86 13 86. Hii ina maana ya kwamba ni plus 255 halafu 6 5 4 86 13 86. Zaidi pia kameramani wangu atakuwekea hapo hizo namba hizo hapo unaziona hapo, ndizo ambazo unaweza kunipata moja kwa moja. So cha kufanya, unaweza kupiga simu au ukatuma SMS au ukatuma voice ukasema nahitaji kuingia kwenye familia ya Sabbas El Kubra Ad-Dishti. Hapo sasa tutakuwa tumeingia rasmi katika mfumo. Cha msingi tu utasema unahitaji kuingia katika mfumo huu, na ni vyema kitu ambacho unatakiwa ufanye, una watoto wangapi? Utatuma majina yako ya watoto wako sambamba na majina yako wewe, pengine kama na mkeo au na mumeo kama unaye. Lakini licha hivyo, unaweza ukafanya kitu kingine kizuri sana. Shughuli unayofanya ni ya kutembea au ni ya sehemu moja, ni mwajiriwa au ni mtu unafanya kazi binafsi. Utatakiwa uniambie hayo mambo ili pia tuweze kuangalia namna gani tunayatendea haki majina ya wanao na shughuli yako kwa ujumla. Kama kuna jambo la kuliweka sawa, tuliweke sawa. Huu ndio mfumo ambao unatakiwa ufanye. Utapiga simu na utaweza kuelezwa ukaelekezwa utaratibu wake unakuwaje katika mfumo huu. Basi wahi mapema sana, namba hizo piga kwa haraka, kwa sababu muda ni huu. Tunakwenda katika zile mighlaq tatu za mwisho tunaziwahi. Ukikosa moja basi japo upate mbili na ya tatu, usikose kupata kabisa hizi siku tatu zote. Lakini pia upate zile tatu za mwanzo, aidha upate moja au upate mbili au upate zote tatu, inakuwa ni bora sana. Utaratibu huu ni muhimu sana na unasaidia watu wengi sana. Kwa hivyo mabalaa yanakaa pembeni na kheri za mwaka unapoingia unajikuta ni mwenye kuzipata. Nikwambie mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji ambaye muda huu unanisikiliza, taarifa hii ni nzuri sana kwako, kwa sababu unajua Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua na siri ya harufi tatu. Qur'ani jumla ina juzu, ina sura 114, ina sura 114 katika juzu 30. Lakini imefunguliwa Qur'ani katika sura ya kwanza ambaye ni suratu Al-Fatiha, kwa maana alhamdu.
Imeanzishwa Qur'an, imefunguliwa na Allah katika aya nambari 1 ambayo ni bismillahi, na kuna herufi tatu ambayo ni bismi, na herufi hizo tatu zimebeba nambari, zimechukua siri ya namba 38 kitaalamu. Na katika hili tunasema hii ni miftah. Lakini ukienda mwisho, sura ya mwisho ya 114 ya Qur'ani ambayo ni suratu An-Nasi, aya ya mwisho kabisa utakuta inasomeka minal jinnati wan nasi. Herufi tatu za mwisho ni nasi, yani hapo tunamaanisha ni nuni, alifu na sin. Zote hizi pia zimebeba siri ya namba 38 kitaalamu kwa watu ambao wanaelewa. Lakini Prophet Muhammad ambaye yeye alishushiwa hii Qur'ani, na yeye jina lake Muhammad biduni takriri ni jina ambalo limejaliwa kuwa na herufi tatu, mim, he na dali. Ukizifuatilia tena ismu Muhammad, hizi herufi zake tatu zimechukua pia uzani ule ule wa namba 38. Unaipata nambari 38 imefungua Qur'ani, hiyo hiyo pia imefungia Qur'ani, na hiyo hiyo pia ndio alishushiwa Qur'ani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hali hii basi nikwambie kuna siri kubwa katika mighlaq. Mtume wetu Muhammad kitaalamu yanakuwa ni Jabru. Jabru anakuwa ni mtume kwa sababu yupo katikati pale. Miftah, Jabru, mighlaq. Kwa hivyo jitahidi sana, kama utakuwa makini uelewe hapo namaanisha kitu kikubwa sana. Naenda nikuage katika nafasi hii, lakini nikuage na kitu kizuri sana ambacho kitakusaidia sana. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Wakati mwingine hizi shughuli zetu, matukio ambayo yanatupata yanaweza kutokana na vyanzo vikuu vya corruption ya majina yetu katika mifumo ya shughuli zetu na mambo yetu, au hata matokeo mazuri ambayo tunaweza kuyapata yanaweza pia kutokana na nini? Na uzuri na umakini wa ustawi wa majina yetu na connection iliyotimia katika mambo yetu ambayo tunayafanya. Nikupe mfano mfupi. Katika majina haya yamewekwa katika mfumo wa anasiri nne. Tukisema anasir tunamaanisha vitu vinne, ambavyo cha kwanza tunasema ni ansaru ya annari, ansaru at-turabi, ansaru alhawai, ansaru almai. Naongea na wale wataalamu wanafahamu kwamba tukisema ansar maana yake tunamaanisha ni nini? Ni kwamba kila jina la mtu limeundwa na herufi, na kupitia herufi za jina lako ndo zinatoa mwelekeo kwamba jina lako wewe linatokana na ansari ipi, tabia ya jina lako ni ipi. Ni annari, ni ya moto, ni turabi, ni udongo, ni hawai, ni hewa, au ni almai, ni maji. Haya ni masala ya kitaalamu zaidi, kwa wale ambao wanaelewa watafahamu hivyo. Mathalan, na hizi tabai hizi anasir zina maana sana. Nakupa mfano mfupi ili uelewe maana ya hichi kitu. Wengi mnafahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa miujiza ambayo alikuwa nayo ilipelekea masahaba walikuwa wana kiu cha maji, wengine riwaya zingine zikasema ilikuwa ni maji ya kuchukua udhu. Mtume wetu Muhammad aliweka mikono yake mitukufu katika chombo, vidole vyake vitukufu Mtume vilivyoonekana katika mtazamo kama huu wa nyama, ngozi, mifupa na damu, lakini viliweza kutoa maji, maji safi na salama, maji baridi. Watu wakanywa, watu wakachukua udhu. Vipi imewezekana vidole vya Mtume hivi kutoa maji? Ni muujiza wa Allah ndiyo, lakini nadhani kuna nini kipo nyuma yake ya pazia hapo. Nikupe siri hii na ndio itakuwa nakuagia hapo sasa. Ukilitazama jina la Mtume wetu Muhammad, Mtume Muhammad katika majina yake mengi aliyokuwa nayo, lakini majina mawili haya ndio majina makuu, Muhammad na Ahmad. Majina yote haya mawili, Ahmad na Muhammad, yote ukiyatazama yana ansaru almai. Kwa nini kitaalamu? Ukichukua jina la Ahmad, maanake utakuta jina ambalo limeundwa na harufi ngapi? Na harufi nne. Biduni takrir, Ahmad ni harufi nne, maana yake ni hamza kwa maana ya a, he, mim na dali. Jina hili Ahmad Ukienda katika zile harufu alhijai, harufi 28 ambazo zimegawanywa katika mudhaafati ya saba, yani 7 7 7 7 mara 4 tumepata 28. Hizi harufi nne hizi ukiziingiza katika ule mtiririko au ule mfumo wa zile harufu alhijai ambazo ni alif, b, t mpaka ye, ziko herufi 28, na herufi hizi ziligawanywa katika mudhaafati ya 7 7 7 7 7 7 mara 4 ikaja 28. Hii ina maana gani? Grupu la kwanza la herufi saba zilisomeka kama ifuatavyo: ah, tam, fashadh. Hizi ni herufi saba, grupu la mwanzo. Na grupu la pili herufi saba zilisomeka kama ifuatavyo: bawai, naswitadhi. Na grupu la tatu katika hizi saba za herufi zilisomeka kama ifuatavyo: jazki, sakthadh. Na grupu la nne katika hizi saba zilisomeka kama ifuatavyo: dahli, arkhakh. Jumla unapata ahtam, fashadhi, bawai, naswitadhi, jazki, sakthadh, dahli, arkhakh. Jumla hapa nimezitaja herufi 28 katika magrupu 7 7 7 mara 4. Grupu la kwanza la ahtam fashadh ni ansar annari. Hizi herufi zote saba za mwanzo ndio taja ni za ansar ya nari, ya moto yani. Na grupu ya pili bawai naswitadhi ni ansari aturabi, na jazki saqthadh ni ansari kwa maana ni tabia ya hewa hizi jazki saqthadh. Na ama hizi za mwisho dahli arkhakh ni herufi za tabia ya maji. Kwa hivyo ukichukua ismu Ahmad, neno Ahmad, hizi herufi zake kuzihesabu utakuta kuna herufi ya he, kuna herufi ya dali. Hizi he na dali, Ahmad, he na dali zipo kwenye grupu la herufi za mai ambazo ni dahli arkhakh. Na de au dali utaikuta pale mwanzoni, iko ni herufi ya kwanza. Kitaalamu, kikawaida tunasema hii ni herufi yenye uzito wa namba 7 kitaalamu. Kwa hivyo dahli, hii dali maana yake ina uzito wa namba 7, na he inayofuatia inakuwa ina uzito wa namba 6. 6 tunajumlisha 7 tunapata ni 13. Hii tunaipata hapo 13, tunaweka pembeni. Kitaalamu hapo tunakwenda ndani kidogo. Ukija kwenye mim, ahtam fashadh, mimu utaikuta huku ahatam, mimu itakuwa ni namba 5, lakini alifu itakuwa ni namba 7. Mimu, kumradhi, mimu ni namba 4 na alifu ni namba 7. Yani ina nguvu ya namba 7 ile a katika zile ahatam fashadh, uzani wake uzito wake ni namba 7, na ahatam ilipo mimu ni namba 4. Tunasema 4 jumlisha 7 ni 11. 11 na 13, alghalibu ni 13 ndio ilozidi. Kwa tunasema ansari ilozidi katika ismu Ahmad ni ansari ya amai. Tunasema ansaru alghalibu fi ismi min alasma'i fahuwa ansaru alkhususiyya. Kwa mazingira haya tunapata kufahamu kwamba ansari hii ni ansari maalumu ambayo inataalaq na jina ya Muhammad Ahmad. Ahmad, Muhammad, majina yake haya mawili yote ni tabia yake, ni tabia ya maji, na ndio maana tumeona mtume pia katika muujiza yake vidole vyake vimeweza kutoa maji. Si mtume peke yake, Sayyidina Ibrahimu alayhi salam ambaye jina lake lina jumla ya herufi 5, miongoni mwa herufi zake kuzihesabu pia kitaalamu utakuta kwamba ansaru alghalib katika herufi zake ni annari, ni tabia ya moto. Na Ibrahimu huyu huyu ndio yule ambaye tumemsoma alitupwa katika moto, na baada ya kutupwa katika moto Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia moto ya naru kuni bardan wasalama ala Ibrahim, kuni bardan wasalama. Allah aliwaambia moto hivyo, na moto haukumdhuru mtume wetu Ibrahimu alayhi salam, baba wa imani. Maana yake ni kwamba yeye ismu yake, jina lake ni moto, na alitupwa kwenye moto, maana yake moto hauwezi kudhuru moto mwenzake. Huu ndio utaratibu wa siri. Kwa hiyo basi hivyo hivyo ismu Husaini ni Aturabi, ismu Aziza ni Alhawai na majina yeye. Ndio maana nikasema nataka majina ya familia yako, wanao, wa mwenyewe, shughuli zako, tuweke katika hali ya usawasawa kabisa. Huu mwaka tunaoanza nao ni mwaka tuwe makini sana. Ukihesabu mwaka wa 2024 kitaalamu, ukihesabu kwa Kiarabu herufi moja moja, utakuta herufi ambazo ukizingiza kwenye mizani ya hizi tabia za herufi anasiru hizi, utakuta tabia ambayo inaongoza sana, namba moja iko mbele ni moto, na inaofuatia ni maji, na ikafuatia hewa. Hii ni ishara ya kwamba ni mwaka pia 2024 una ishara ya kuwa na majanga mengi yatokanayo na moto. Watu wataunguliwa majumba yao, shughuli zao, mioto itadhihiri zaidi katika baadhi ya maeneo, lakini pia hata majanga ya maji kwa maana mafuriko yataendelea kwa kiwango kikubwa sana, sambamba na majanga ya vimbunga kwa upepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na atulinde dhidi ya kila mitihani. Kama unahitaji kuwa kwenye familia hii ambapo jina lako na shughuli zako, hakisha unachukua namba hizo za simu na unitafute sasa ili nikuelekeze. Watu wa Kampala Uganda, narudia tena, Kampala Uganda, tukutana pale Lesenk tarehe 5 katika hoteli ya GNS Hotel hapo karibu kabisa na msikiti mkubwa wa Gaddafi. Tutakuwa hapo, tutafanya majambo hapo. Lakini baada ya Kampala, watu wa Kenya, Nairobi na Mombasa, mjiandae, ziara yangu itafika hapo. Na baada ya hapo ni zamu ya watu wa Mozambiki katika mji wa Nacala katika mkoa au province ya Nampula. Inshallah tutakutana hapo. Basi chukua namba za simu hizo, fanya haraka sana, wahi mapema kunitafuta kwa haraka popote ulipo, ili uwe miongoni mwa hao. Wakitimia hao ambao nawataka mimi, itakuwa basi. Kumbuka kutuma majina yako, familia yako, kazi unayofanya ni ya kuhama au ni sehemu moja, lakini pia ni kazi gani, ili pia nifanye mahesabu mazuri katika hayo, ili tufanye dua. Dua inaanza mapema kuanzia hivi sasa. Wahi mapema, tujiandae, upate mighlaq siku tatu, ukikosa upate mbili, ukikosa kabisa upate japo ile moja. Lakini miftah kwa maana ya tatu za ndani ya mwaka mpya wa kwanza, jitahidi upate aidha zote tatu au upate mbili au upate moja. Nikuage ni Dr. Sheikh Sabbas El Kubra Ad-Dishti. Tukutane katika ardhi ya Kampala, Uganda. Bye bye, katika hoteli ya GNS karibu na msikiti wa Gaddafi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.